Vipi?
Mpira umeisha.
Kwema?
Kwema.
Umeenjoy?
Ah, nini?
Mpira.
Eh?
Mpira.
Angalia burudani, nimeangalia burudani nimeondoka.
Yanga bana kamkalisha mtu goli 4.
Nani?
Yanga kamkalisha mtu.
Nani? Alikuwa anacheza na nani? Amepita pitaje kila bingwa yule?
Mabingwa wa Burundi.
Amepita pitaje? Uangalie kwanza amepita pitaje na nchi yao ligi yao ikoje? We mtu anakuja yeye miaka yote anabahatisha mtu ambaye hana uwanja anakuja kuchezea hapa. Wewe si unaona hiyo ndondokela hiyo?
Kwa hiyo huyu kama Wemba wamebahatisha.
Yaani huyu amebahatisha, inaonekana huyu yani yeye akiingia tu anapangiwa sehemu ambayo bwana hana uwanja. Bwana tunaomba tuchezee kwenu, anachezea kwenu kama kawaida. Sasa unaona kuna nini sasa?
Leo umekuja kwa support bana.
Nani kwa baza? Mimi kuangalia mpira.
Basi umekuja Ila si ndio support?
Kuangalia mpira.
Si ndio support?
Mimi nakuja kuangalia mpira. Support ya vipi? Support wangefunga ningeshangilia ndo nimewapa support. Mimi nakuja kuangalia burudani.
Kwa hiyo leo hujaenjoy, umekaa hivi wima.
Eh? Nini?
Umekaa wima leo.
Kawima vipi? Si kuna viti pale?
Hivi.
Pale ndani kuna viti.
Yani umekaa hivi.
Kuna viti, nimekuja nimekaa kwenye viti naangalia burudani.
Chama kambani bana.
Eh?
Tuongee Chama kambani.
Chama ni mchezaji. Ni mchezaji wa mpira. Ana shida. Kwa hiyo mlikuwa mnataka semeje?
Vitu vyake mmeviona?
Vitu gani?
Vitu vya Chama bana.
Yeye ni mchezaji wa mpira na mpira uko mguuni. Ni mchezaji wa mpira. Wakina nani? Mimi nakuja kuangalia burudani bwana.
Kaja kutoa support.
Mimi nakwambia ukweli ni kwa nini? Nisikilize. Umeona huyu Vitaro yule msemaji wao kaongea sana kwamba timu Tanzania ni Simba peke yake, ila hakujua.
Subiri hapo. Hajasema Simba peke yake.
Nisikilize. Yeye alichokuwa anataka ni hela. Angetaka hela angeenda kwa GSM. Sasa hivi mimi mwenyewe unaniona GSM kweli, kwa sababu mimi unasikia, mimi nisikilize, mimi sasa hivi Afrika Mashariki yote naogopwa.
Amesema timu kubwa. Timu kubwa.
Si Mamelodi, si Al Ahly.
Amesema timu kubwa. Sio Afrika Mashariki unaona.
Mimi naogopwa. Tanzania naongoza, hamna timu ya kunipinga.
Unasemaje?
Tanzania hamna timu ya kuongea na mimi.
Kwa sababu gani? Una nini cha ajabu?
Unajua,
Wachezaji 11 na si 11. Kwa nini tusiongee na wewe?
tatizo.
Kwa nini tusiongee na wewe?
Wewe una wachezaji.
Nisikilize.
Mna nini kumbe? Mna nini wale?
Sasa hivi Yanga tushaanza kuogopa.
Mna nini?
Sasa hivi Yanga tushaanza subiri bro.
Si subiri uone.
Sasa hivi Yanga tushaanza kuogopa kuongea hata kwenye media. Kwa nini? Niulize kwa nini?
Uongozi sio mimi.
Anapopatikana shabiki wa Simba tunavyoongea, anavyokaa na sisi anaona kama brand tunakuza.
Hiyo gharama ya usajili wanaijua uongozi, sio mimi. Mimi wewe ndio umesema, sio mimi.
Acha mimi nikae na je.
Anasema usajili kule.
Viongozi wamesema. Sasa mimi sijathibitisha.
Milioni 7 wametumia, lakini leo striker
Kwani wale wachezaji wanakuja kwa shilingi ngapi?
hakuna.
Striker sina. Wewe mbona unaongea vipi? Juzi ametambulishwa nani?
Hata mechi hajacheza.
Baba, mwandishi, Simba ni timu kubwa, lakini huwezi kugombana na nani?
Unasemaje? Unamjua? Unamjua?
Na KMC. Simba ni timu kubwa, inatakiwa igombane na nani?
Si mnamjua?
Na kina Al Ahly. Sasa hivi wanagombana na nani? KMC. Unashindwa kulipa mchezaji, unamwiba. Simba sio Simba. Sina niu.
Bana mimi nitamlipa.
Nani yule? Nani? Awesu dogo safi sana.
Mzee wa vitenge.
Waliiba. Simba sio Simba, inaitwa Vibaka FC.
Vitenge anaongea.
Wanaitwa Vibaka FC Simba. Ndio Vibaka.
Simba safari wote wa magumashi.
Leo baba, mimi sikutaka kuja kuangalia mpira. Ila kilichonifanya nije ni yule msemaji wa Vitaro. Kaongea upuuzi. Mimi nilikuwa na hela yangu. Ndio. Ameongea mbovu, mimi sikutaka kabisa kuja. Ndio, sio kupata wale, nimepata mimi. Akaunti yangu nimefungua. Nimetoa hela zangu nije niangalie ushenzi huyu. Yaani anaongea upuuzi tu, hamna lolote. Yanga hii utaifungaje? Panua. Utaifungaje? Mimi wewe.